Hapana, sijatoboa. Nimebandika. Sina tattoo, sivuti sigara, sinywi pombe. Semaji.
Ommy Dimpoz, tumeona Ommy Dimpoz.
Mimi nina swali kidogo sana.
Unatakiwa kutuambia kwamba investment ambazo umeifanya.
Video ile, kuna video hapa zinafanyika Bongo very expensive kuliko video ninazofanya mimi zile. Trust me. Nakuapia kwa Mungu. Nimekwambia ukweli.
Okay.
Ticket hata kama ukinunua labda okay. Tiketi ukinunua mapema, mfano kama ni economy $1,000 hapa. milioni 2. Kwa hiyo labda tiketi mbili mimi na huyu milioni 4. Mkifika kule mnakaa mmepanga kukaa siku 5. Hoteli labda $100 kwa chumba kwa siku. Hoteli mkichukua vyumba viwili $200. Kwa hiyo mkikaa siku 5 mnahesabia shilingi ngapi hiyo? $1,000 nyingine. Milioni ngapi? 6. Location Ulaya zote bure. Sasa nakwambia haulipii, hauji na mikamera kama hivi kwa sababu ni yeye tu.
So, lakini
Sasa mnataka kuambiwa ukweli. Tatizo wa Tanzania mshazoea kudanganywa. Mnataka seme ya video imenicost 30 million. Come on. Sema shida, unapataje visa?
promotion sasa hivi.
Visa sio kila mtu anapata.
Okay. But promotion imekuwa ni tofauti na zamani.
Hapo sasa ndo kwenye muziki.
Promotion ya zamani ilikuwa ni kubwa sana, mwamko mkubwa sana kwa Ommy Dimpoz. But sasa hivi okay, kama unavyotuaminisha kwamba video zako sio za vile, lakini kwa sisi wa Tanzania tunaona mavideo ni ya bei, lakini promotion kama umeitupa hivi, tunaona kama vile unafanya tu ili mradi mahela yako kama yote.
No, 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 no. Lakini sasa ndo hivi. Sio kweli. Sijui promotion gani unayoizungumzia sasa hivi, lakini to be honest ni kwamba hii yenyewe tunayofanya hapa ni promotion, na ndio maana nimewaita. Ningekuwa sichukulii jambo kwenye userious, ningekuwa nimeishia tu kwamba nishaposta, si nishatoa album, shida yangu ilikuwa na album. Lakini userious hata kesho na uhakika mtakuwa miongoni mwa watu ambao mtahudhuria kwenye event, mtaona userious, decoration, kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo ni katika hali ya kuendelea kutengeneza na kuonyesha kwamba how serious I am kwenye hili swala. Kwa hiyo ilikuwa nafikiri kikubwa labda wanachoona ni kwa sababu ule muda mrefu wa gap nilokuwa nimejipa, lakini kumbuka hili gap lilikuwa lina mambo mengi. Kuna kuumwa ndani yake, kuna hichi na hichi, na album sio swala la kuenda tu studio siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu umemaliza. Umeelewa? Kama ulivyosema mwanzo, unaweza ukatoka na album hauna hit hata moja. Umeelewa? Kwa hiyo naamini nimefanya kitu kizuri, watu waipe time. Nyimbo umeona siku hizi kuna nyimbo zimekaa baada ya mwaka ndo zikahit. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Mimi nilichokifanya, nimefanya kitu changu, nimekabidhi kwa Watanzania na ndo naongea nao waweze kunisupport watu wa nyumbani na hata waliokuwa nje ya nyumbani. Sana naamini nimefanya kitu kizuri. Kwa hiyo mkipata nafasi mwende mkasikilize, then mtanipa feedback. Kama kibaya semeni, haina shida.
Album nzima imekukosti shilingi ngapi kuiandaa?
Album ina cost, lakini mara nyingi hesabu ziko kwenye labels kwa sababu wao ndo wana book studios, kulipa producers na nini na nini. Kwa sina amount exactly, lakini most ya production zangu nimefanyia hapa hapa nyumbani na nimefanya Wanene studio katika kufanya mixing na mastering, na pia nimefanya na maproducer mbalimbali kina Kimambo nani, maproducer wote wakubwa hapa Tanzania nimefanya nao, nimeshirikiana na writers pia mbalimbali kina Logic, Wise, Tommy Flavour. Kwa hiyo na wote hao unajua kuna studio, yani ukianza kupiga hesabu za studio cost, maanake unajua kuna kuweka mafuta gari, producer leo hivi unaweza ukaenda umeme hakuna, sijui nini na nini. Yani ukianza kuvihesabu unaweza ukajikuta no, sifanyi album.
Okay, Ommy, pia umeongelea suala la kuwapa nafasi waandishi.
Ndio.
Umetaja hapo wachache kati ya hao. Lakini wasanii mna tabia ya kuwaficha waandishi wenu wa mashairi. Kwako imekuwaje umeweza kuwaweka front? Na je, tutegemee kwenye album pale tuone majina, kwa sababu pia ni moja wa promote.
Kwa sababu sio kwa kuna, no, kuna posti ambazo nitakuwa naendelea nazo, of course nawapa credit, lakini watu wote walioshiriki kwenye albamu yangu, unajua utaratibu kama hizi kampuni kama Sony lazima uandike jina la producer, anapoishi na nini na nini. In case pia nyimbo imekuwa kubwa wapate royalty. Kwa hiyo hilo hicho cha kwanza. La pili, kuandikiwa nyimbo sio ushamba. Alikuwa anaandikiwa Michael Jackson, kaandikiwa Jay-Z, anaandikiwa Beyonce, Rihanna juzi katoa nyimbo iko kwenye Wakanda, kaandikiwa na Tems, mtoto katoka juzi. Umeelewa?
Kwa hiyo kuandikiwa nyimbo sio ushamba. Watu wanachojali ni brand yako wewe kama Ommy, kama mtu fulani, kwamba hilo ndo muhimu.
Kwa katika hizo nyimbo 15 ngapi umeandika mwenyewe, ngapi umeandikiwa?
Nilizoandika mwenyewe sidhani kama zinazidi 5. Na zingine pia mimi navyoandikiwa, kuna nyingine 2 3 complete kabisa nimekopi na kupaste. Lakini kuna zingine nakuwa na mimi nimechangia mawazo yangu kama msanii. Kama unavyosema sasa hivi kichwa una mambo mengi unafanya, lakini mwandishi anaweza kukusaidia akakutilia melody akafanya kile kitu. Yaani unakuja una meza tu kama Panadol ta.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nilijaribu kukifikiria kwa haraka kusema kwamba kwa sababu wasanii wengi vichwa vyao viko fresh. Umeelewa? Si huko unaona nai nai imetoka na miaka 10. Leo wewe bado tu una mawazo ya kuandika. Inawezekana.
Okay, kingine umezungumzia issue ya kwamba hatuna ule mziki wetu na uweza kututambulisha kwa kimataifa.
Tuna struggle.
Sasa hivi ni amapiano, ni Afrobeats. Lakini sasa hivi serikali iko katika process ya kutafuta mdundo wa kwetu. Nyie kama Bongo Flava mmeshiriki kwa kiasi gani au mmeshirikishwa kwa kiasi gani katika hilo?
Nafikiri iliundwa kamati ambayo inadili na hayo mambo kwa ujumla. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba tutafikia kwenye solution na pengine labda sound itakayokuja, sababu nafikiri kitu kilichofanyika hata kwenye mapiano ni maproducer watu kadhaa walikaa wakatafakari wakatafuta, na hiyo sound ya mapiano wanadai ukikaa na wa South Africa kwamba ni kitu fulani, ni kama nani fulani ya asili ilikuwepo pia zamani, kwa kajaribu kuitengeneza tengeneza ndio kuja kuiwekea usasa. Kwa hiyo inawezekana kabisa ikapatikana sound yetu.
Kuna kipindi pia watu walikuwa wanasema singeli inawezekana ikaingia humo kwa sababu ni mziki kwa sababu umekuwa kidogo unique.
Ya nafikiri shida imekuwa framed kama mziki wa kiuni, na mimi nimeona ukubwa na uzito wa Singeli nilipofanya nyimbo ile na Meja Kunta ya Cheusi Cheupe, na nikashirikiana na EFM tukafanya tamasha kubwa pale Mbagala. Watu walikuwa wengi sana na nikaona kweli nguvu ya ule mziki. Kwa hiyo nashindwa kuelewa kama mimi, unajua niliinvest kabisa kwenye ule mziki, lakini kuna media zikawa pia hazichezi kwa sababu yani ikaonekana kama labda hii pengine huu mziki unakuwa promoted zaidi kwenye mfano kama EFM wameushikilia zaidi na wameutilia nguvu. Kwa hiyo pia tuna hiyo shida. I don't know sasa ma DJ, hata ma DJ wengine pia wakawa wapigi na nini. Sasa unakuwa unajiuliza hapa shida ni nini? Ndio maana nasema tumekumbatia zaidi vya nje kuliko kukumbatia vitu vyetu. Yaani tungeweza kwenye eneo hilo. Sometimes usimlaumu msanii kuiga msanii wa nje, kwa sababu yeye anachoangalia engo gani ataweza kupata ugali wake. Hicho ndio kitu muhimu kwa msanii. Kwa hiyo kungekuwa na nguvu backup plan ya wasanii plus media, ingekuwa rahisi sana kuweza kusema bana, sasa twendeni na sound hii tuachane na watu hawa. Yaani au kama tunapiga watu wa nje, umeona hata Eric Omondi nimeona ana fight kuhusu Play Kenya Music na wanapeleka mswada bungeni na nini. Unaweza ukamwona kama mjinga, lakini ameshaona athari yake, kwa sababu kila wiki wanashuka wa Nigeria kupiga show pale, afu wasanii wa Kenya wanalia njaa.
Hivi Ommy umetoboa masikio?
Hapana, sijatoboa. Nimebadilika. Sina tattoo, sivuti sigara, sinywi pombe. Msemaji.
Ommy Dimpoz, tumeona Ommy Dimpoz.
Mimi nina swali kidogo sana. Samahani, mimi nina swali kidogo. Kwenye press conference hapa juu ulisema kwamba kwenye uzinduzi mgeni rasmi atakuwa JK.
Mzee Jakaya, yes.
Labda utuambie kwa nini ni JK?
Kwa sababu ni mzee ambaye amekuwa anatusapoti, anapenda mziki. Mimi amenisupport sana wakati pia naumwa, ni mtu ambaye alikuwa ananijulia hali, ananipigia video call, ananiambia unaendeleaje na nini. Kwa hiyo ni mzee, kwa mimi ni zaidi ya rais, ni zaidi ya kiongozi kwangu. Umeelewa? Na of course kwa mtu yote ambaye hapa hata akiwa na tukio lake, ukipata opportunity ya kualika viongozi utakataa kweli jamani kusema kama kweli kuna uwezekano wa kumwalika? Ningependa hata mama angekuwa na nafasi, mama yetu, rais wetu kuwepo, lakini Unajua sio swala dogo pia kupata nafasi, maana ana majukumu mengi ya kimataifa, ya kitaifa na kimataifa, kama hivyo tunavyojua yuko zake China kwenye ziara. Kwa hiyo sio swala rahisi, lakini kwa heshima ambayo pia amenipatia mzee wangu Jakaya ni kitu kikubwa kwangu na nakiheshimu.
Okay, Ommy, hivi unapomuona msanii mwenzio wa kiume anatoboa labda masikio, pua, kitu gani kinakuja kichwani mwako?
Mimi bwana napenda kuheshimu uhuru wa mtu. Umeelewa? Kila mtu ana sababu yake. Na kwa sababu so mimi sijatoboa basi saba ni msafi sana kuliko yule aliyetoboa. Au mtu akichora tattoo, mimi kwa sababu sijachora basi mimi ndo msafi sana. Sipendi kuwajaji watu kwa vitu wanavyovipenda vya kufurahisha nafsi zao. Na as long as kitu mtu kinampa furaha mwache afanye, as long as havunji sheria. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo I don't judge people kwenye mambo kama haya. Chochote mtu anachoona anafanya as long as havunji sheria afanye tu.
Na kingine Ommy Dimpoz,
Sawa, juzi Mbosso aliachia EP yake, Harmonize ameachia albamu yake, na wewe leo umetangaza kuachia kazi yako. Labda umejipangaje ili kuhakikisha kwamba kazi yako inafika viral zaidi?
Mmoja ya kujipanga ni kama hichi tunachokifanya hapa, lakini nitaendelea na promotion zingine na mengine nitamwachia Mungu, kwa sababu vitu vingine huwezi tena kulazimisha. Mwisho wa siku ndo utaanza kutembea uchi, jamani nimeachia album. Umeelewa?
tumeona unaenda sana Ibiza. Kuna asilimia ngapi ya muziki wa Bongo Flava muziki ambao unapigwa kule Ibiza?
Hakuna. Hakuna. Sidanganyi kabisa. Kule superstar namba 1 kwanza ni Black Coffee wa South Africa. Huyo ndo superstar namba 1 katika kisiwa cha Ibiza.
Na kingine tumeona ngoma zako nyingi zimebase sana Afrika na tumeona ulikuwa unaspendi sana na wasanii kutoka Marekani. So kuwa na collab yoyote ya kufanya na wasanii kutoka Marekani?
Bado kwenye albamu hii sikupata opportunity, lakini hii album nilibezi zaidi kwa kuangalia market ya hapa nyumbani na pia kuangalia market ya Afrika yanaozungumza Kifaransa na pia Southern Africa. Ndio nilikuwa nimelenga. Maana sometimes lazima ufanye kwa malengo. Usiende tu huku na huku kuna huku, kila kitu unaenda kwa malengo. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa malengo yangu, na the future project sasa ndio naweza kuangalia kwamba okay, nani naweza kumpata kimataifa, kwa sababu pia tuna shida moja. Unaweza ukamshirikisha msanii mkubwa wa nje ukafanya naye, lakini asipromote. Na hiyo tumeona hata hapa Afrika tu wasanii wenzetu wenyewe wanatuvimbia sometimes, they don't promote. Kwa hiyo
Ommy, naomba nikuongezee swali. Kati ya vitu ambavyo vilikuleta mjini kwa haraka,
kisha nitema kumi.
Ommy, kati ya vitu ambavyo vilikuleta mjini kwa haraka ilikuwa ni ngoma ya 99 collab na Alikiba. Wewe kama Ommy, unawasaidia vipi wasanii wengine wadogo wadogo ili nao waweze kufika kwenye masikio ya watu?
Kwa kuanzia ndo kama unavyoona, hata ukiona kwa waandishi, nimeweza kusema hapa nimefanya kazi na waandishi hawa na hawa, ni wasanii wapya, kina Tommy ni wasanii wapya, kina Wise ni wasanii wapya. Hiyo pia ni hata kuwa recognize. Kuna wasanii wengi sana hapa wanaandikiwa, lakini hawataki kusema kama wanaandikiwa. Umeelewa? Which is really bad. Mpe mtu credit yake. Katumia nguvu na nani, yani mpe ile credit hata feel kwamba nani. Ukisikiliza wasanii, mimi nitakwambia hapa asilimia kubwa ya wasanii wakubwa Tanzania wanaandikiwa nyimbo. Umeelewa? Sometimes hawapi credit hata ma producers. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi najaribu kumpromote kila mtu. Kwa maana naamini kila mtu ana deserve kupewa ile credit, na kama nilivyosema kwa wasanii wapya, hata akitaka kufanya kazi na mimi ana kazi nzuri nitafanya naye, haijalishi, na mimi silipishi mtu collab, sababu kama mimi nilisaidiwa na mimi naamini natakiwa kusaidia watu vile vile.
Na pia
Ommy, umesema uvuti sigara, hunywi pombe. Ukiwa una shughuli ambazo zimekuga nani za kikazi, starehe yako kubwa ni nini? Na la mwisho nilikuwa napenda
Napenda kuna nini? Nilikuwa napenda mimi binafsi napenda comedy. Napenda kuangalia football na nini na nini, umeelewa? Kuchina marafiki, mtu mimi wa story sana. Kwa hiyo na mambo mengi nafanya.
kale kanani kako Unakeka
Dogo Dimpo.
una mpango wote kwa kuke hauna mpango wa kukaeka serious kwa sababu pia naona ni nani ambayo inafuatiliwa sana katika nani page yako.
Dogo mmoja atakuwepo kesho pia. Napenda kuona watu wakiwa wanafurahi kwa sababu nimeshapita kwenye maswaibu yale ya kukaa na huzuni na unyonge, ndio maana nilipopona nikaja na pia kale kadude, lakini sitaki sana kuwa serious. Tuna comedian wengi wana sasa utakuwa tena wewe comedian wewe. I just do it for fun, lakini sio kwamba labda serious kama kazi, hapana.
Mastaa wamekazana sasa hivi, tunaona ndoa zimechanganya sana. Ommy Dimpoz lini tumtarajie?
Inshallah mwakani mapema na wasambazia kadi.
Na pia Ommy Dimpoz, mwaka jana ulichukua tuzo ya msanii bora wa East Africa, though mwaka huu, mwaka jana, mwaka juzi, lakini mwaka huu haupo kwenye nomination za.
Sio mwaka jana, mwaka juzi ilikuwa na, kwa sababu nilikuwa sina nyimbo ya kuwa nominated, lakini sasa hivi swali hili niulize mwakani sasa. Asante.